Wananchi wa kata ya Lilambo katika halmashauri ya manispaa ya Songea wamemshukuru mbunge wa jimbo la Songea mjini Daktari Damas Ndumbaro ambaye pia ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo kwa kupigania na kurudisha mlima wa Sinai ambao uliuzwa kimakosa kwa mwekezaji. Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya Sinai, diwani wa kata ya Lilambo Yobo Mapunda alikuwa na haya ya kusema.
Tulikuwa na habari ile ya kufunga crusher kule kwenye jiwe letu kule ng'ambo. Mnaikumbuka? Kufunga tulikuwa tufunge crusher kule. Lakini tulikutana na changamoto. Nadhani mwenyekiti wa chama anafahamu na baadhi ya watendaji wanafahamu. Lile jiwe wakati tunaendelea na mchakato, kuna watu ambao sio waaminifu walishirikiana, lile jiwe ikaonekana baadaye wakati tunataka leseni ikaonekana lile jiwe analimiliki mtu binafsi. Kuna mtu alikata akaenda akakata leseni kwa njia nyingine ikaonekana analimiliki. Kwa lile jambo lilileta shida na tulisimama. Kwa hiyo tumehangaika. Tunamshukuru pia Mheshimiwa Waziri Mbunge Dr. Damas Ndumbaro ametusaidia. Kufika Jumatano wiki iliyoisha, lile jiwe sasa manispaa imepata leseni. Sasa ni mali ya manispaa. Kwa hiyo mwezi huu wa 8 kabla hujaisha tumepata crusher lenye thamani ya zaidi bilioni 2, tunakwenda kulifunga pale ng'ambo. Sasa tutaponda kokoto pale na lami zetu zote zinazojenga katikati ya mji, kokoto sasa watakuja kuzichukua wapi? Pale. Kwa hiyo tunaendelea kuiomba wananchi wa Sinai muendelee kutoa support. Maana tafsiri ni nyepesi, tuna changamoto ya umeme kule. Lakini likifungwa crusher kule, maana umeme unakwenda hadi kule ng'ambo. Na barabara lazima iwe nzuri ya kupitika mchana, kupitika kiangazi na kifuko hadi kule ng'ambo. Kwa hiyo wananchi hawa wa nyumba za jirani wote, maana kwa tafsiri nyingine si mtapata umeme, nakosea? Kwa hiyo Sinai sasa ni mji, naelewana vizuri? Tunakuja kufunga lile crusher. Hapana mwezi mmoja toka sasa. Tunakwenda kulifunga lile crusher kule na tuhakikisha tunabadilisha mazingira. Lakini hapana wiki moja kutoka tarehe leo niliyosimama hapa, nitakuja na meneja wa mkoa wa Ruvuma wa TANESCO. Tuta umeme. Tutazunguka kila mahala ambapo hapana. Tunataka mwaka huu wa fedha huu Mama Samia tumuombe atahakikisha amalize vidonda vya watu ambao hawajaingiziwa umeme. Na Mama Samia msikivu. Tuna maeneo tutayaomba watuingize kwenye mpango wa REA, na nadhani kwa huku Sinai tutaomba kipande angalau kiingizwe kwenye mpango wa REA. Nimeshakubaliana nao, ilikuwa waje Ijumaa pakawa na changamoto, kesho na hapo pana changamoto, ila muda wote watafika. Nitazunguka nao mwenyewe, mkiliona gari ya TANESCO, na nitashirikisha mwenyekiti wa chama, wa tawi na wa mtaa. Kwa kila mtaa nazunguka nao. Sehemu zote zenye changamoto ndio tumalize hii habari safari. Tunataka mwakani mtakapoenda kupiga kura kukichagua chama chetu msio na vidonda vidonda. Tunapokwenda kumchagua rais wetu Mama Samia msio na hapana sababu maana tufike mahala sasa nyinyi wewe ukiichukia CCM uwe na sababu zako binafsi. Uwe na sababu zako. Maana kuna watu wanafika mahala kwako, baadhi ya watu mwanaume hata mhudumieje. Lawama ziko pale.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Lilambo Stanley Komba alikuwa na haya ya kusema.
Afaa, huyo ndio diwani jembe. Tuache sana majungu. Naomba tufanye naombeni tufanye nini? Leo hii watu walishauza lile jiwe pale. Ilibakia tu tuuzwe na sisi. Alafu mtu anapita wapi? Anapita kushoto. Lakini namshukuru Mheshimiwa diwani. Amepambana. Jiwe limerudi. Tunajua manufaa. Mtu binafsi tofauti na serikali. Serikali wakipeleka umeme kule, maana wanaangalia na Jamii nzima inayozunguka. Mtu binafsi anajiangalia yeye peke yake. Naombeni sana tumuunge mkono diwani. Nane Nane imesumbua kwa muda mrefu sana, na wengi walikuwa wanasema haya mambo ya kisiasa Nane Nane haiwezekani kimkoa wapi Sinai. Wengi walikuwa wanahitaji, lakini diwani amepambana usiku na mchana. Nane Nane sasa wapi?
Kwa upande wao, wananchi ambao walihudhuria mkutano huo walikuwa na haya.
Tumefika Mheshimiwa Ndumbaro mbunge wetu, naye tunampongeza kwa hili akisaidiana na diwani wetu kwa kuhakikisha kwamba tunapata fursa kama hizi.
Nashukuru mtoto wetu diwani ametuwezesha hadi leo hii, na sisi wazee tunaishukuru Nane Nane imekuja uwanjani kwetu. Nashukuru, asante. Nashukuru Mungu, Mheshimiwa Samia azidi kutuwezesha sisi kama wazee na familia zetu na hawa wajukuu waende vizuri katika mwenendo wao na maisha yao. Naomba mengine hapa, baba diwani, tunakushukuru kwa yote uliotutendea hapa Sinai, tunashukuru, asante. Na sisi tumeangalia kwa macho.
Chama ya Sinai kata ya Lilambo. Moja, nashukuru sana kuiwezesha Sinai ambapo ililala kabisa. Sasa hivi Sinai inatangazwa mpaka wilayani kote, mpaka taifani kote. Namshukuru mkuu wa mkoa, namshukuru Yobo, nashukuru na viongozi wengine. Kwa hivyo nasema asante sana nikiwa hapa Sinai na nikiangalia tayari njia zilizotokea zilikuwa ngumu, leo zipo nyepesi. Mojawapo ni mimi ndo niliokuwa karibu na mafanikio, naangalia nasema asante sana. Nashindwa kuwabeba viongozi hao, ila nawabeba tu kwa njia ya Mungu. Asante sana.